Amin nawaambieni kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo aliyetenda huyu.
Anaelezea kitu hicho hapo Yesu.
복음이 전해지는 모든 곳에 이 여자의 이 스토리가 전해질 것이다.
Story na hadithi ya huyu mwanamke kwenye maeneo yote ambayo injili itahubiriwa itaelezewa huko.
Bwana asifiwe. 우리의 인생 이 스토리가 복음이 전해지는 모든 곳에 ulimwengu wote, 아프리카뿐만 아니고 아시아, 아메리카, 유럽 전해진다면은 최고의 축복받은 사람이요.
Kwa story za maisha yetu kama zitatangazwa dunia yote, basi zitakuwa ni watu ambao tumebarikiwa kuliko watu wengine wote kwenye eneo la injili.
Bwana asifiwe. 그래서 이 여자는 자기의 가장 아끼는 걸 주님께 드릴 수 있을 만큼 아깝지 않을 만큼 그 가치를, 그리스도의 가치를 깨달았다. 가치를.
Kwa hiyo mwanamke alikuwa anafahamu thamani ya Kristo katika kiwango ambacho hakubania ile marimu yake ya thamani ile kubwa akaitoa mbele za Yesu.
끝까지 예수님을 따라가요.
Alimfuata Yesu mpaka mwisho.
여러분들이 진짜 이 복음의 가치를 깨닫고 끝까지 그리스도를 따라가야 되는 거예요.
Lakini ninyi mkifahamu thamani hii ya injili mtamfuata Kristo mpaka mwisho.
그런 스토리를 여러분들이 다 한번 이번 주에 정리를 해봐라.
Story kama hiyo, hadithi kama hiyo ipangilie wiki hii, andika story yako.
내가 누구인가?
Kwa hiyo mimi ni nani?
그리스도를 만나고 나서요, 내가 누구인가를 저는 깨닫게 되더라고요.
Mimi nikagundua siku moja mara baada ya kukutana na Kristo, mimi ni nani?
마귀 자녀.
Mtoto wa Ibilisi.
그래서 이 마귀에게 속아가지고 내가 아담의 후손이기 때문에 죄인이라.
Kwa kudanganywa na Ibilisi, mimi ni uzao wa Adamu na kuwa mwenye dhambi.
의인은 없으니 한 명도 없는 거예요.
Hakuna mwenye haki hata mmoja.
아담의 후손이라.
Uzao wa Adamu, mwenye dhambi mwanadamu.
죄인. 나는 죄가 하나도 없다 할지라도 원죄를 가지고 태어나는 거예요, 이게.
Hata kama nikisema sina dhambi hata moja, nimezaliwa nikiwa na dhambi ya asili tayari.
저는 이게 보이더라고요, 이게.
Mimi nikiona kitu hichi ndani yangu,
Bwana asifiwe. 이런 스토리를 여러분들이 찾아야 된다고, 여러분.
lazima mtafute stories kama hizo kwenye maisha.
내가 누구인가?
Mimi ni nani?
그리고 성경에서 질문을 하고 있는 게
Alafu kitu ambacho kingine Biblia inauliza kama swali,
나를 누구라고 하느냐?
ninyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Bwana asifiwe. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 보내주셨잖아요.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, si ndio?
예수님이잖아요.
Si Yesu huyo?
예수님이 이 땅에 오셨다니까요.
Yesu akaja kwenye huu ulimwengu.
그 예수님이 누구냐?
Huyo Yesu ni nani?
Bwana asifiwe. 예수님이 직접 물어봐요. 너희는 나를 누구라고 하느냐?
Yesu anauliza moja kwa moja, ninyi mwanena mimi kuwa ni nani?
너 그 부모 말고, 너 그 부모는 나를 누구라고 하느냐?
Sio wazazi wenu.
이게 아니고,
Sio wazazi wenu wanena mimi kuwa ni nani?
너 그 엄조엄마는 나를 누구라 이게 아니라니까.
Sio wajomba zenu wanena mimi kuwa ni nani?
너 자녀들은 나를 이게 아니라니까.
Sio watoto wenu wanena mimi kuwa ni nani? Hapana.
바로 너!
Moja kwa moja ninyi, wewe.
Bwana asifiwe. 너는 나를 누구라고 하느냐?
Wewe wanena mimi kuwa nani?
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 이 문제를 도저히 해결할 수 없는 거야, 인간은.
Mwanadamu hawezi kamwe kutatua haya matatizo.
그래서 하나님이 독생자를 이 땅에 보내주신 거예요.
Ndio maana Mungu akampeleka mwanawe pekee kwenye huu ulimwengu.
그리스도를 보내주신 거예요.
Akamtuma Kristo, akatuletea Kristo.
그리스도가 아니면 이 문제가 해결이 안 돼.
Mbali na Kristo haya matatizo hayawezi kusuluhishika.
여인의 후손이 와서 뱀의 머리를 상하게 할 것이다.
Uzao mwanamke atakuja, atakiponda kichwa cha nyoka.
Bwana asifiwe. 그리고 우리 모든 죄에서 해방하실 어린 양으로 오실 것이다.
Atakuja kama mwana kondoo wa kutukomboa sisi kwenye dhambi.
어린 양의 피 바른 자는 다 애굽에서 나올 수 있지 않습니까?
Wote waliopaka damu ya mwana kondoo walikuwa na uwezo kutoka kule Misri jamani?
이 저주에서 빠져나올 수 있는 거예요.
Unaweza kutoka kwenye hii laana.
처녀가 잉태하여 아들을 낳을 것이니
Bikira atachukua mimba, atazaa mwana.
왕, 선지자, 제사장,
Nabii, kuhani, mfalme.
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
요걸 하나님이 깨닫게 해주시고,
Kwa Mungu akaruhusu sisi kuweza kugundua kitu hichi.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa watoto wa Mungu. 신분이 바뀌죠. 신분이.
Cheo kikabadilika, cheo chetu.
마귀 자녀에서
Kwenye kuwa mtoto wa Ibilisi
Bwana asifiwe. 하나님의 자녀로
kwenda kuwa mtoto wa Mungu.
신분이 바뀌어져 버린 거야.
Cheo kikabadilika.
여기는 또 말씀이 많이 있죠.
Hapa kuna maneno ya Mungu mengi ya kuelezea.
또 신분에 따라서 권세가 주어진 거예요.
Kutokana na cheo cha mtu, basi mamlaka pia inakuwa tofauti na yule mtu.
그 권세 중에 진짜 예수 이름.
Na kati ya hayo mamlaka ni jina la Yesu.
예수는 십자가에 우리를 위해서 죽으시고 부활하셔서 지금도 성령으로 역사하고 계시잖아요.
Yesu alipokufa pale msalabani akafufuka, hata sasa hivi anafanya kazi pamoja na sisi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
모든 이름 위에 뛰어난 이름.
Jina ambalo liko juu ya majina yote.
하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 이름.
Jina lenye mamlaka yote mbinguni na duniani.
예수 이름을 부를 수 있는 하나님의 자녀가 된 거예요.
Watoto wa Mungu wenye uwezo wa kuita jina la Yesu.
우리가 이 땅에 살지만은 보좌의 축복을 누릴 수 있는 하나님의 자녀가 된 거라.
Ingawa tunaishi kwenye ulimwengu, lakini tunaweza kufurahia baraka za kiti cha enzi cha Mungu sisi.
하나님 자녀 절대 안 망합니다, 여러분.
Watoto wa Mungu kamwe jamani huwa hawaangamii watoto wa Mungu.
그 무엇도 하나님의 사랑을 끊을 수가 없어요.
Kwa namna yoyote ile, kwa chochote kile hakiwezi kukata upendo wa Mungu kwa hawa.
할렐루야. 절대 안 망합니다. 옆에 인사해 보세요. 절대로 당신은 안 망합니다.
Mwambie mwenzako kamwe hautaangamia, mwambie mwenzako.
문제 오면 그게 축복이라.
Matatizo yakija hayo ni baraka.
갈등 오면 그게 또 새롭게 할 수 있는 기회라.
Migogoro ikija ni nafasi ya wewe kufanywa upya.
그래서 내가 요즘에 우리 사역자들 나간 사람들 내가 돌아오게 해달라고 기도하고 있다니까.
Mimi siku hizi wale watendakazi wangu ambao wameondoka, naomba Mungu muda wote waweze kurudi mara moja.
내가 절대로 돌아올 소리는 안 할 거야, 내가.
Sitawaambia kamwe rudini kwa maneno yangu.
하나님이 하시라고, 역사하시라고.
Naomba Mungu afanye kazi yeye mwenyewe. Nimeacha Mungu afanye kazi yeye mwenyewe.
여러분도 기도하시기 바랍니다.
Mwambeni Mungu ninyi pia.
하나님 역사하셔야 돼.
Lazima Mungu mwenyewe afanye kazi jamani.
그리스도를 몰랐을 때에 나는 어디에 있었는가?
Wakati simfahamu Kristo mimi nilikuwa wapi?
흐름이죠, 흐름.
Ule mkondo.
종교의 흐름,
Mkondo wa dini,
멸망의 흐름.
mkondo wa maangamivu, uharibifu.
결국은 망하는 거예요.
Mwisho siku mtu anakwenda kuangamia, kuharibika.
그런데 그리스도를 알고 나서 내하고는 상관없이 하나님이 나를 축복의 흐름 속에 탁 옮겨놓은 거예요.
Lakini mara baada ya kumfahamu Kristo, Mungu amenihamisha mimi bila hata kuhusishwa na hali yangu kwenye mkondo wa baraka nimejikuta.
언약의 흐름.
Mkondo wa agano.
세계복음화.
Uinjilishaji wa dunia.
너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아라.
Ninyi nendeni kwa mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi.
너희는 온 천하에 다니면서 만민을 치유해라.
Tembeeni kwenye ulimwengu wote mkawape uponyaji.
네가 나를 사랑하느냐 어린 양을 먹이라.
Je, wanipenda? Lisha kondoo wangu.
오직 성령이 너희 그늘을 받고 땅까지 증인되리라.
Roho Mtakatifu ndiye mtakuwa mashahidi wangu mpaka mwisho wa nchi.
그리고 내가 무엇을 해야 되는가?
Mimi napaswa kufanya kitu gani? Kufanya nini?
무엇을 하면서 살았습니까? 예수 믿기 전에.
Kabla sijamwamini Yesu niliishi nikifanya nini mimi? Nijiulize.
무엇을 하면서?
Nilikuwa naishi huku nikifanya nini?
꿈이 없은 거지, 꿈이.
Nilikuwa sina ndoto.
꿈이 없은 거야.
Nilikuwa sina ndoto.
그래 내가 남자 다락방에 가가지고 여러분들이 이제 남은 생에 정말 교회에 좀 중직자로 축복받아야 안 되겠나.
Kwa nikienda kwenye tarafa ya kina baba nikamwambia kwenye maisha yenu yaliyobaki, je, haitafaa ninyi kupata baraka za kuwa viongozi wa kanisa?
여러분들 중직자로 딱 세워져 가지고 많은 사람들이 와서 생명을 얻게 만들고
Muimarishe kama viongozi wa kanisa, watu wengi waje wapate uzima kupitia nyinyi.
렘넌트들이 일어나게 만들고,
Mwafanye hawa remnant wainuke wasimame.
이게 교회가 기둥이 필요하죠. 기둥이.
Kanisa linahitaji nguzo kama hizo.
기둥처럼 딱 세워져 가지고.
Muimarishe kama nguzo nyinyi mahali mahali.
Bwana asifiwe. 그래서 초대교회의 이 장로, 중직자의 이 기준이 뭐냐면은 믿음과 성령과 지혜가 충만한 사람들.
Kiwango cha viongozi wa kanisa la kwanza ilikuwa nini? Watu wenye ujazo wa Roho Mtakatifu, imani na uaminifu.
그렇게 한번 쓰임받다가 죽어야 안 되겠어요?
Jamani, hamtahitaji kupata kutumika namna hiyo kwa kiwango hicho.
사람은 한번 죽는 건데.
Maadamu anakufa mara moja mwisho wa siku.
Bwana asifiwe. 생명을 살리는 전도.
Uinjilisti wa kuokoa uzima wa mwanadamu.
그리고 또 다른 나라에 이 생명을 살리는 선교,
Na pia umisheni wa kuokoa uzima wa watu wengine kwa nchi nyingine,
우리 교회에서 선교사가 많이 나오도록 기도하시기 바랍니다.
ili kwa ndani ya kanisa letu watokee wamishonari wengi,
정말 이 복음 가진 목사들이 나와야 돼.
wachungaji ambao kweli wana hii injili watokee katikati yetu.
그 Remnant가 너무 중요한 거예요. Remnant.
Ndio maana hawa remnant ni wa muhimu sana hawa.
Remnant 때 진짜 이 스토리가 만들어져 버려요.
Lazima story kama hii itengenezeke wakati ukiwa remnant kama hivyo.
Remnant 때 딱 여러분들이 방향이 딱 설정이 돼야 돼요.
Wakati wa remnant lazima mfanye setting ya mielekeo yenu ya maisha wakati huu.
Bwana asifiwe. 그래서 올해부터 우리 초등 신학원, 청소년 신학원을 여기서 시작하잖아요.
Kwa mwaka huu kupitia makao makuu tutaanza ile seminari ya watoto wa chekechea na hao wengine.
본부에서 와가지고. 자, 우리가 그럼 뭘 남기고 갈 거냐고요.
Tutaacha nini alafu tuende kwa Mungu kule? Sisi tutabakiza nini? Swala kujiuliza.
Remnant 남겨야 되는 거예요.
Tuwabakize hawa remnant basi.
나는 우리 Remnant들이 다 일어나가지고 복음으로 성공해가지고
Hao remnant wainuke wafanikiwe kiinjili.
그래가지고 막 가는 곳곳마다 막 취직하고 막 가잖아요. 그럼 거기서 이 말씀 운동하는 나 이거 꿈, 이게 막 꿈이 꿔진다 이게.
Kila wanapokwenda wapate ajira nzuri, harakati za Mungu zitokee huko. Ndoto kama hizo naziota mimi.
이거 생각하면 막 피곤하다고도 힘이 팍 나.
Nikiwaza hilo jambo, hata kama nimechoka, nguvu zinanijia wakati huo.
그리고 예수 그리스도를 알기 전에 나는 어떻게 살았는가?
Na pia kabla ya kumfahamu Yesu Kristo, mimi niliishi vipi?
여기에 모든 축복이 다 있어.
Baraka zote zipo kwenye ibada hapa nimeona.
예배 성공, 인생 성공.
Kushinda kwa ibada, kushinda kwa maisha ya mtu.
예배 실패, 인생 실패라.
Nikifeli kwenye ibada, nimefeli maisha yangu.
하나님이 우리를 예배 드릴 수 있는 존재로 축복하셨다니까.
Mungu ametuumba sisi na kutubariki tu kama watu wa kumwabudu yeye tu.
뭐 예배는 아무도 올 수가 없어 이게.
Jamani, kwenye ibada sio kila mtu anaweza kuja kuabudu hapa.
믿음이 있어야 돼.
Lazima niwe na imani kwanza.
아, 염소가 예배 드리러 옵니까 할매?
Jamani, mbuzi anakuja kanisani kuabudu?
염소는 예배 드릴 필요가 없어.
Hahitaji kuja hapa mbuzi.
개도 예배 드릴 필요가 없어.
Hata mbwa hahitaji kuabudu.
우리 구원받은 하나님의 자녀잖아요.
Sisi watoto wa Mungu ambao tumepata wokovu jamani.
할렐루야. 예배가 모든 거라니까.
Ibada kwetu ni kila kitu basi.
하나님이 예배를 드리기 위해서 우리를 부르주셨다니까.
Mungu ametuita sisi kwa ajili ya kumwabudu yeye.
오늘 다 찬양하는데 너무 멋있더라고. 하나님 얼마나 기뻐하실까.
Leo mmeimba ile sifa ni nzuri sana. Mungu anafurahishwa kwa kubwa namna gani mnaposifu vile.
예배를 통해서 하나님이 우리에게 메시지를 주시나,
Na kupitia ibada Mungu anatupa message fulani.
말씀을 딱 주시나, 우리 개인에게 딱 단어 하나를 잡아도 돼요.
Anatupa neno lake kupitia ibada. Kwenye binafsi zetu. Kamata msamiati mmoja tu, neno moja.
Sentence 하나를 잡아도 돼.
Au kamata sentensi moja tu.
이걸 가지고 기도하는 거죠.
Kwa kitu hicho muombe Mungu ulichokamata.
그리고 자, 나의 이제 미래,
Na pia mbele yangu.
나의 미래는 어떻게 될까 막 고민하잖아요.
Watu wanajiuliza mbele zao zitakuwaje, si ndio?
아무 걱정 안 해도 돼요. 하나님이 함께 하신다.
Usiogope hata kidogo, Mungu yuko pamoja na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. 요렇게 딱 날마다 요걸 해보라니까, 그거.
Jaribu kufanya kitu hiki kila siku.
딱 생각해 보면은
Ukitafakari kitu hicho,
이게 우리 인생이 masterpiece가 돼요.
ile inakuwa masterpiece ya maisha yetu.
하나님의 작품,
Inakuwa masterpiece ya Mungu.
가정, 가정이 또 작품이 되는 거라.
Na pia familia. Familia inakuwa masterpiece.
가문 대대로 내려오던 이 저주의 흐름이 다 끊어져 버려요.
Ule mkondo wa laana ambao umetoka kwenye ukoo kutoka kule juu unakatika wakati ule.
그리고 인생
Na pia maisha.
인생 전체,
Maisha yote kwa jumla, lifelong, maisha yote kwa ujumla wake.
인생 전체가 다 작품이 돼요.
Maisha yote kwa ujumla wake yawe masterpiece hata umilele.
우리 스토리가 영원히 기억되는 길이 있는데요.
Kuna njia ya historia zetu hizi kukumbukwa hata umilele ipo.
영원하고 한 거하고 이렇게 되면 되는 거야.
Nikiunganisha na nikiwa pamoja na vile vitu vya umilele, basi historia yangu itakumbukwa milele.
어제나 오늘이나 영원토록 변함없는 게 뭡니까, 여러분?
Kitu gani ambacho kimebariki jamani jana leo na hata milele? Kitu gani?
그리스도.
Kristo.
하나님 감사합니다.
Mungu, ninakushukuru.
오늘 주신 말씀을 놓치지 않고 순종하며 정말 우리의 복음을 위한 인생 스토리를 만들어갈 수 있도록 축복해 주시옵소서.
Tena Mungu, tusisahau tutende neno lako na tuende kuandika na kuandaa stories za maisha yetu.
감사하며 예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Naomba nikushukuru katika jina la Yesu.
아멘.
Amen.